Sasa hapa nashinda hata kufanya kazi. Mzee Raban naye jamani, sawa ananipenda lakini sasa hivi mara anaenda tena kwa mke wake. Sasa naenda kufanya nini kule? Aenda kufanya nini kule wakati mimi nipo? Hajui mimi nampenda kiasi gani mwanaume. Hajui mimi naumia kiasi gani hata akimsogelea tu mke wake. Yaani hata wakiwa wanazungumza. Haijalishi mazungumzo yao yanazungumzia nini. Lakini mimi jamani, sitaki hata asogeleane naye. Sitaki hata aongee naye. Nataka muda wote niwe naye mimi. Aise. Mwanamke mwenye yule mbabe, hata sijui mimi amenipangia nini kiukweli. Ila mimi simuogopi. Nachoangalia kwangu mimi ni mapenzi yangu na mzee Rabani basi. Na watoto wake uzuri wananipenda mimi. Na kingine kinachonichanganya zaidi. Sasa hivi mdomoni mwake Queen hatoki. Muda wote Queen. Queen, Queen. Yaani Queen imekuwa Queen. Queen hiyo kwio. Nauzika mimi basi tu kwa kweli. Yaani sina uwezo. Sina uwezo tu wa kumzuia akashinda kulitaja hata hilo jina. Unajua mtu ukiongea sana inaonekana eti una wivu. Ndiyo nina wivu, sikatai, tena nina wivu sana. Yaani nina wivu sana, ninakupenda sana na ndio maana mimi niko hivi. Na kingine kinachonichanganya zaidi ni hawa wasichana hawa wawili. Yaani hawa wasichana macho yao yako juu juu kama mkungu wa ndizi. Yaani wakiona mwanaume wanakodoa macho. Hivi kweli hao ni wafanyakazi kweli? Nahisi hata vyeti vyao sikuvikagua vizuri. Nina wasiwasi na vyeti vyao. Hawa watakuwa na vyeti vya kujiuza hawa. Nimeona ni bora huko nyumbani tuje tuzungumze huku. Mazungumzo yenyewe ni ya amani, sio kama mwanzo. Nataka nikuombe msamaha mwanangu. Usimfuate kabisa mama yako Queen. Queen mama yako sio mtu mzuri, na ukimfuata mama yako Queen utagombana na kila mtu, kwani mama yako anachoangalia ni pesa tu. Jana anachoangalia ni pesa tu, haangalii utu. Wafikiri anataka kunifunga, lakini wewe umeamua kunisamehe mimi, na ndio maana nimekutafuta Queen. Nataka nikuombe msamaha mwanangu.
Umesema swala la msamaha, uko umetonesha tena kidonda changu. Mimi nina deni, nina deni. Kila kona ya dunia inatakiwa nikaombe msamaha. Niliwakosea wengi sana. Watu wengi sana mimi niliwakosea. Hata sijui kama wengine wataweza kunisamehe kwa matendo niliyowatendea. Na hayo yote mamangu ndo chanzo. Ni kweli kabisa ulivyosema, nikimfuata mamangu kila mtu nitamkosea na ishatokea tayari. Yaani na ndio maana hapa nina hofu sana. Hata sijui nitafanya nini kiukweli. Na ndio maana unajua ile siku ulivyonipiga kile kibao ukawa kama vile umeniamsha usingizini. Na ndio maana sikutaka kuendelea tena. Nikaamua tu imetosha. Imetosha. Ndio maana nilifanya vile.
Tafadhali naomba usikimbie. Naomba usikimbie, simama hapo hapo. Simama hapo hapo, usikimbie tafadhali. Usije ukazua matatizo ambayo hayakuhusu. Oh, na huyu ni ninja ama ni nani? Amevaa kininja, mbona simuelewi? Sasa mimi nimekosea nini? Yaani watu wengine kwa kweli. Kama nilivyokuambia, yule mtoto ametusantesha, amesema kwamba picha ya mtu huyu ndo alikuwa anazungumza naye muda si mrefu. Kwa hiyo tukifika hapa tujifanye maafisa wa usalama, inabidi uwe mkakamavu, usiteteleke wala kuonyesha wasiwasi wa aina yote ile. Anaweza akajaribu kukuhoji maswali, lakini akitaka kukuhoji sana maswali ni unampiga kofi moja tu. Hata mimi naweza kumzaba kibao, lazima atatulia. Kwa hiyo simama kwa kule, uhakikishe hawezi akatukimbia huyu, lakini hawezi, anaonekana ni mtu dhaifu sana, hawezi kutufanya chochote. Sawa, nimekuelewa. Vipi, picha ya mtu huyo umeshindwa kuitambua au hujui kuiona kabisa kwenye maisha yako? Oh, kwa kweli mimi simfahamu.
Mimi sasa naanzaje kumfahamu mtu ambaye hata sio ndugu yangu wala sio mtu yoyote yule? Mimi natunzaga kumbukumbu tu za wanangu, mke wangu na ndugu zangu. Sasa hizo kumbukumbu za mapicha picha mimi nazitoa wapi? Mheshimiwa, samahani, samahani kwa kweli, naomba unisamehe. Mimi sijakosea chochote. Unajua mimi kwa kweli namfahamu huyo mtu. Nilikuwa nazungumza naye, lakini sio kwamba mimi labda ni mhalifu, hapana. Labda yeye ndio mhalifu. Alikuwa anajaribu kunipeleleza peleleza habari za binti fulani anaitwa Ana. Ndio nikawa nampa ushirikiano, lakini yuko hapo kwenye mgahawa anakunywa chai. Anajia, tumekubaliana kwamba anipe kiasi cha pesa ili nikatoe ushahidi mjini. Sina jambo jingine. Napoanza kuwapeleleza watu au naposhughulika kwenye kesi nzito kama hizi za mauaji za watu waliofanya mauaji na kutorokea vijijini, huwa na taratibu ya kufunga jicho langu moja na kuficha kipande cha uso wangu ili nisiwe na huruma na mtu na nisisomeke sana kwa watu. Sasa utakuwa ni miongoni mwa watu watakaohusika na upelelezi huu kuanzia sasa mpaka mwisho. Huyu bwana inabidi apatikane upesi sana. Kupatikana kwa huyu bwana ndo kupatikana wepesi kwako. La sivyo nitaenda na wewe mjini nikakufunge miaka isiyojulikana, tena gereza lenye mateso. Nadhani unalifahamu na unalisikiaga gereza la Ukonga. Kwa huku kijijini mmezoea hivi vituo vituo vya polisi na ofisi za sungusungu. Sasa utakwenda gereza la Ukonga usipoonyesha ushirikiano mzuri na kumbaini huyu mtu yuko wapi. Nadhani umeshaelewa sasa.
Du, hapo sasa kwenye muda ndo changamoto. Askari wa watu ananisubiri leo jioni, na mimi ndo niliyemwahidi kwamba leo tutakutana jioni. Mume wangu naye ananisubiria nyumbani. Sasa hapa cha kufanya ni kuzima simu na kujituliza tuli kama sielewi mtoto wa kike. Askari wa watu atapiga, atapiga we mpaka atachoka. Na cha muhimu zaidi, kashamtoa shangazi yangu jela. Na wasiwasi gani sasa jamani? Kashamtoa shangazi yangu, yeye atabaki na ujinga wake. Yaani mtu una mke, unashinda kujituliza kwa mke wako, unanifuata mimi Ana. Haji kama mimi Ana nipasua kichwa, na nitampasua kichwa kweli asipoangalia. Alivyo mjinga sasa. Kwa hiyo kalizika na busu na kumbatio langu. Tena vya muda mfupi. Ni muda mfupi sana. Mara nyingine huwa ni dharura tu tukikutana. Anashindwa kuboresha nyumbani kwa mke wake au anavipata kila siku. Anahangaika na sisi watoto wa mjini. Kuwa makini baba, atakuharibia kazi. Sisi ndo watoto wa mjini.
Sasa hapa unajua na muda mrefu sijapata pesa yoyote ile ya matumizi. Yaani hapa ndipo nilikuwa natembelea tu choki ya kuwa nabustiwa na bwana Nshomile. Sasa kwenye hii kazi hii tenda ya kusimamia hapa, nitafute maarifa sasa ya kupata hela. Hapa nipate hela. Inabidi niingize bajeti mpya kabisa. Kwa kwenye bajeti mpya kama kutachukua nondo labda 300, 350, naongeza ziada hata nondo 10 hivi, naongeza hata ziada ya mifuko ya cement kiasi, naongeza ziada ya vyuma vya lesho ya mbele. Nikishapata hata kama milioni moja hivi, milioni 1 au milioni 2, sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo hapa inabidi nifanye maarifa, niende kwa Kazola nikamwambia 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi, mambo yakae sawa. Ila sasa hapa issue ni kuongea na huyu fundi. Maana fundi naye anaweza akaja kuropoka ametumia vitu vichache na ameagiza vitu vingi. Ngoja nje nizungumze naye na fundi nione kama naye ana njaa na pesa basi tu.
Nije nikamuone mwanangu Sofia. Sijui saizi anaendeleaje huko. Jamani, nimemisi sana kipenzi changu. Najua sasa hivi kaijukuu kangu kashakuwa humo tumboni, kako mbioni kutoka jamani. Kaniukama. Ah, kidume, mume wangu, karibu sana. Nimekusubiri uje unichangamshe hapa nyumbani. Nimechoka kukaa mwenyewe. Japo mama Kazola nakuona anavyokunyemelea, lakini nitamkomesha. Utaka kutoka tu tumboni kwa mamako. Mapema na kuchukua mimi. Mimi ndo nitakulea.
Mimi ndo bibi yako mzuri, nitakulea. Najua utanipenda hata mimi. Achana na mama Kazola, kwanza ni mzee. Hiyo ni mea ya kujipongeza jamani, maana nimeepuka mikononi mwa Shangedele aka Jini Kisirani, maana nilikuwa nimeshaanza kutoka na haja ndogo. Ni mwanamke gani jamani huyo? Mwanamke gani una sura mbaya kiasi hicho? Yaani mwanamke una sura unatisha sana, sura yako inatisha sana Shangedele. Yaani hata sijui watoto wako uliwaleaje. Mi najua watoto wako walikuwa wanalia kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu walikuwa wanalia. Asee watoto wako walipata tabu sana. Hii, au wewe sijui ni jike dume, utakuwa wewe ni jike dume kabisa. Ashangedele, jini kisirani wewe ni jike dume jamani. Hii, nendeni tu mkayamalize huko na kuini wako. Mimi siyawezi. Siyawezi kabisa.
Salama salama tu, mambo yako vizuri. Salama, karibu sana. Vipi, nikusaidie nini? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nimepanga kwenda kupeleka mashtaka yangu mahakamani, lakini sasa nikaona kwamba lazima nianzie ngazi husika ambazo ni ngazi za juu kidogo. Kuna jambo mimi limenikwaza. Kuna OCS mmoja wa kituo cha polisi maeneo nayotoka mimi, nilipeleka kesi kwake ya mama mmoja ambaye alileta udanganyifu na alitudhulumu kwenye upande wetu wa vikoba. Yaani sisi tuna kikundi cha vikoba, yaani mke wangu na mimi pia tuko pamoja kwenye kikundi hicho cha kuweza kuwezeshana watu wenye kipato cha chini. Sasa yule mama kama tutapeli kiasi cha 1,500,000. Tukawa tumepeleka mashtaka kituo cha polisi, kweli akatiwa ndani kwa ajili ya kuangalia utaratibu wa kwenda mahakamani. Lakini cha ajabu mtuhumiwa huyo ameachiwa, yuko huru tena bila kushirikishwa hata sisi walalamikaji. Nimeshindwa kuelewa, nimemuuliza mkuu wangu lakini akanijibu maneno ya mkato mkato sana. Mbona haiwezekani? Haiwezekani kisisi watu tufanye kitu kama hicho. Hakuna utaratibu kama huo. Huwezi ukampa mtu dhamana bila kuwepo mlalamikaji. Hakuna kitu kama hicho. Hata kama ni dhamana, mtu lazima mlalamikaji awepo. Bila mlalamikaji huwezi ukatoa dhamana. Kwa hiyo hili ni kosa, ni kosa. Kama mtuhumiwa wako au mtu unamlalamikia ameachiwa bila wewe kushirikishwa, hiki kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Lazima ungepewa mwongozo, hata kama angeachiwa sawa, dhamana huwa zipo, hatukatai, lakini lazima upewe mwongozo. Na ni nani waliweza kufanya vitu hivi bila kukupa wewe mwongozo ambaye ni mlalamikaji? Ni nani huyu? Ni OCS mmoja wa kituo cha polisi cha Kigamboni. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa kwa kweli. Ili swala linawezekanaje sasa? Alafu mtu nafika anakuambia kwamba unanifundisha kazi. Mimi nimesema sijamfundisha kazi hata akiwa hapa. Nimesema simfundishi kazi wala simpi mwongozo, isipokuwa amenikosea. Ilipaswa walau anijulishe kwamba mtu huyu amehitaji kupewa dhamana, ni haki yake, lakini nami nipate taarifa kuwa anapata dhamana, lakini tunapata utaratibu pia kwamba malipo yanakuwaje, au tunaenda kituo cha polisi kingine kama pale imeshindikana, au twende mahakamani. Basi mimi sikutaka makuu kwa kweli. Mimi nilichokihitaji ni haki tu na ushirikishwaji, yaani kupewa taarifa basi. Sasa mimi ni nani niweze kuzuia dhamana kwa mtu ambaye ana haki ya kupata dhamana? Ila nilichokosewa ni kwamba amenifanyia kitu ambacho sio kizuri, sio kizuri kwa kweli, sio kizuri, sijakipenda, sijapenda kabisa.